Asifiwe.
Amina.
Shikamoo.
Marahaba.
Nimefurahi kukuona.
Amina, na mimi nimefurahi pia.
Najua leo mnasherehekea miaka 40 ya ndoa, lakini pia katika miaka hiyo 40 mlipita katika kipindi cha miaka 18 bila kupata mtoto. Natamani kusikia kutoka kwako mama, ukiwa kama mama mwanamke ambaye unaolewa kwenye ndoa, changamoto ambazo ulizipata wakati wa kipindi kile ambacho huna mtoto, labda upande wa mwanaume, ndugu jamaa wali, ili jambo kwako lilikuwaje?
Amina. Kwa kweli katika kipindi ambacho nimefunga ndoa tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 1981, sikujaliwa kupata mtoto kwa wepesi mpaka ilipofika mwaka 1999 ndio nikapata mtoto. Lakini kipindi hicho hapo katikati kwangu mimi kama kwenye ndoa yangu sikupata changamoto yote kati yangu mimi na mume wangu. Tulikuwa tunaishi vizuri sana. Hakukuwa na chochote, yani siwezi kusema hata siku moja nimenyanyasika. Lakini upande wa ndugu pia kulikuwa tuna changamoto kidogo, japo si sana. Zilikuwepo changamoto kidogo za ndugu hapa na pale kwamba bwana, sasa itakuwaje, unaonaje ukienda nje huko ukapata angalau mtoto na wewe utakufa maskini, utakufa bila mtoto. Lakini nayo haikuwa changamoto ya kutukamata sana, ilikuwa ni kama vitu vinapita tu, kama maoni, yani kama maoni ya mtu anaonyesha na yeye upendo wake kimwili. Lakini tunamshukuru Mungu, sisi tulikuwa imara, hatukukata tamaa hata siku moja, wala hatujawahi kuteteleka kwa lolote. Tulikuwa tumeamua serious kabisa, hatukuwa na shida yoyote. Kwa hiyo yale maneno yalikuwa tu yanapita yanapita kama upepo, lakini Mungu alitushika sana kipindi hicho. Pamoja kulikuwa na kujisikia uzito fulani kama mwanadamu. Kwa mfano mimi nilikuwa mwana Victory Singers kwa miaka mingi tangu karibu Victory inaanza mwanzoni miaka ya 70, 77.
Nikukatishe kwanza, ndoa yenu mmefungia wapi?
Ndoa yetu tumefunga Kinondoni Assemblies of God wakati huo, wakati kabla hajaitwa Revival Church.
Na kipindi hicho umeoana na mume wako, mume wako alikuwa ni mchungaji au alikuwa ni mshirika tu?
Yeye alikuwa ni mshirika tu wa kawaida.
Na then sasa baada ya kuja kuitwa wewe, hilo ulipokeaje au ulijiandaaje kuwa sasa ni mama mchungaji?
Mimi kwa kweli moyoni mwangu nililipokea vizuri sana. Nilikuwa na amani, sikuwahi hata kujisikia kwamba inakuwaje sasa itakuwaje. Nilifurahi, nilijisikia vizuri. Nikajisikia ni wakati umefika, Mungu alituandaa. Alianza kutuandaa taratibu mpaka ilipokuja kutokea. Nikawa nimeona kabisa na nimethibitisha ni Mungu amefanya.
Na kwa kipindi hicho sasa huko pale umesema ulikuwa pale ukitumika pale kwenye Victory, changamoto hizo sasa zikaweje?
Changamoto ni vile tu kwamba kwa mfano sisi tulikuwa tunaenda Nairobi kuhubiri Injili kwenye mikutano ya Injili. Sasa kule tunakutana na watu wenye mahitaji kama yangu, wanahitaji watoto. Tunaenda mwaka huu, tunahudumia, tunawaita mbele, tunawaombea. Mwakani tukienda wanasimama mbele, wanashuhudia tumepata mtoto, tumepata mtoto. Tunajisikia vizuri sana kwa wanavyoshuhudia, tujisikii vibaya. Ila sasa tunasema sasa sisi tunaenda kuhubiri, tunaenda kuwahudumia watu, mbona sisi bado? Lakini hata hivyo bado imani yetu haikuteteleka. Bado tukasema upo wakati wa Mungu utafika na Mungu atafanya. Kwa hiyo adui naye anajaribu kuja na vitisho fulani vya kukatisha tamaa kwamba itakuwaje sasa, nyinyi mnaonekanaje, watu wanavyoangalia wanaonaje? Nyie mnaenda mnasema tunahubiri, adui anakuambia sasa wewe unaimba, unahudumia, sasa wewe mbona mwenyewe uko vile? Lakini mimi namjibu, namwambia Mungu niliye naye ni mkuu na sitakaa nimwache Mungu kwa sababu ya kukosa mtoto, kwa sababu mbinguni nitaenda peke yangu, sitaenda na mtoto au nani. Kwa hiyo siwezi kuikosa mbingu kwa sababu ya kukosa mtoto, na najua huyu aliye mbinguni mkuu ana uwezo wote, hashindwi hata neno moja. Kwa hiyo nilikuwa kwa jinsi hiyo nina amani sana, yani Roho Mtakatifu alikuwa ananitia nguvu sana na ananifariji kupita kawaida.
Kwa mara ya kwanza kupata ujauzito ukajihisi sasa nimepata ujauzito, kama mama ambaye umekaa miaka yote hiyo hujapata mtoto, ulipokeaje?
Kwa mara ya kwanza sikujua. Lakini nikajiona tu hali kama ya tofauti tofauti, nikasema labda ile kusema labda ni ujauzito, sikuwa na wazo hilo kabisa. Lakini nikasema kama mwanadamu ngojea tu niende hospitali nikacheki, yani kama nikaangalie ni nini hiki. Mbona najisikia tofauti tofauti, nasikia vibaya vibaya nini hivi na hivi. Labda kutapika tapika au homa au nini, mwili uko ovyo ovyo. Ngojea nikacheki. Daktari akaniandikia akasema nenda kacheki. Kwenda kucheki wakaniambia, bwana sisi tumeona wewe ni mjamzito. Nikasema hii ni kweli au wana labda vipimo walikosea wakaenda kuchukua kipimo cha mtu mwingine wakaniletea mimi. Lakini najua Mungu anaweza, ila sasa nikasema hiyo sijaiweka sawa sawa, hebu kwanza niende hospitali nyingine. Kwa hiyo nikaacha ile hospitali, nikaenda hospitali nyingine tena kuhakikisha je kweli. Nilipoenda hospitali nyingine nako wakanipima wakasema ni kweli una ujauzito. Ndio nikaanza sasa kusema kweli Mungu amefanya, yamkini. Yamkini imetokea, mbona kule wakosee na huku wakosee, itakuwa inawezekana ni kweli. Basi nikasema sasa nitulie tu nione matokeo yake yatakavyoendelea. Na kweli nilivyotulia nikaona matokeo yake yanaendelea hivyo kwamba ni mjamzito kweli. Basi nikamshukuru Mungu, nikasema Mungu wewe ni wa ajabu sana, wewe unaweza.
Furaha ya mtoto kuzaliwa ilikuwaje kwako na kwa familia baada ya mtoto kuzaliwa?
Yaani furaha ilikuwa kubwa mno kiasi kwamba yani hata nikihadisia hapa inaweza ikaeleweka na isi nani sana kwa mtu mwingine, lakini furaha yangu mimi ilikuwa mwaka mzima tangu nipate mtoto, kipindi cha mwaka mzima mi kwangu kulikuwa sherehe. Yaani rohoni kwangu ni raha, yani ile raha na ni sherehe. Yani najikuta kama niko kwenye sherehe fulani hivi. Yani niko kwenye raha, nikiwa kazini kule nasikia raha tu. Nikitembea njiani roho inaniambia saizi kuna mtoto yuko nyumbani unaenda kumuona. Naona kama nachelewa tu kurudi nyumbani, natamani nitoke ofisini mapema nikimbie nika nani na yani niko busy, najisikia roho yangu karibu mwaka mzima mimi nilikuwa kwenye sherehe.
Hongera sana. Mungu akubariki sana mama mchungaji, na hongera sana kwa ajili ya hili na kutimiza miaka 40 ya ndoa, lakini pia kwa namna ambavyo Mungu aliweza kukutetea ukavuka kwa kipindi hicho cha miaka 18 bila kupata mtoto. Pengine neno la mwisho kabisa kwa binti ambaye anakutazama, ambaye amekata tamaa, labda ameolewa na miaka 5 kwenye ndoa hajapata mtoto, unamwambiaje kama mama mchungaji ambaye ulipitia kipindi hicho?
Mimi napenda tu kumtia moyo kwamba hata kama unapitia changamoto ngumu kiasi gani, imani yako isiyumbe. Yaani umuone Mungu ni mkuu kuliko pito lilonalo. Yaani pito lilonalo, ukiangalia uthamani wa Yesu, uthamani wa wewe kwenda mbinguni ni wa muhimu kuliko kitu kingine chochote. Hilo litakufanya yani wewe uzidi kububujika na kumpenda Mungu na kumwamini Mungu kwamba anaweza. Lakini ukianza kuangalia jaribu kama Petro alivyoanza kuangalia yale maji, utajikuta kama unakwenda unazama, Yesu mwenyewe akuite akushike mkono. Lakini wewe ukimwangalia Yesu, ukiangalia macho yako msalabani kwa Yesu, yani utaona ili jaribu litakuwa chini. Wewe utakuwa unakanyaga juu ya jaribu. Jaribu halitakuwa juu yako, wewe utakuwa juu ya jaribu. Kwa hiyo ukiwa juu ya jaribu huwezi kushindwa. Kwa hiyo napenda kuwatia moyo kwamba usikate tamaa, usikubali kutoroka, usikubali kuvunja ndoa yako. Mungu anaweza yote, hakuna neno gumu asilo liweza. Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, na vitu vyote ulimwenguni hapa vitapita, lakini neno la Mungu halitapita. Kwa hiyo shika sana neno la Mungu, songa mbele, mwamini Mungu, uko salama kabisa mikononi mwa Mungu.
Mungu akubariki sana mama mchungaji.
Amina, amina.
Na mtazamaji, huyu ndo firstborn wa mchungaji Masegela. Kama unavyomuona alifika na baraka zote.
Akiwa amefidia pengine ile miaka 18 iliyosubiriwa ndani ya ndoa. Kama unavyomuona kaka Obedi hapa akiwa ameshiba vya kutosha. Mwanaume akiwa amejaa vya kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Habari ya wewe?
Namshukuru Mungu.
Nimefurahi kukufahamu kaka wa ushuhuda.
Nashukuru sana.
Kwa kweli umekuwa kama Isaac kwenye Biblia.
Mungu aendelee kusaidia.
Natamani kusikia kutoka kwako kaka Obedi. Kutokana na historia ya wazazi miaka 18 bila kupata mtoto. Wewe ulivyokuja kupata hiyo habari, wazazi wanakuambia bwana, yani wewe umekuja kuzaliwa baada ya miaka 18 toka tumeoana. Hilo jambo wewe ulilipokeaje?
For sure it was not simple. Baada ya mimi kukaa kujielewa, kuelewa maisha yanavyoenda kulingana na utandawazi, kulingana na watu sasa hivi tulivyo, sio jambo la kawaida kabisa. Namshukuru Mungu, yeye ndiye aliyefanya, na kupitia yeye wazazi wangu wamemtukuza na wamezidi kuwa waaminifu sana kwake. Kwa hiyo mimi nimejifunza kuwa mvumilivu kwenye ndoa, maana ni agano la Mungu mwenyewe, na yeye ndiye mwanzilishi na yeye ndiye ataimaliza. Na ndio kitu nilichojifunza.
Uliwahi kujiuliza kama Isaac, I mean kama Obedi, unaona nakuita Isaac sasa. Uliwahi kujiuliza kama Obedi, hivi kama mimi, uliwahi kumuuliza baba hivi, nijiulize kama ningekuwa ni mimi niko kwenye nafasi yako, hivi mimi ingekuwaje?
Kwa upande wangu na kila siku nazidi kumwambia, kwa upande wangu na kwa sasa hivi tulivyo vijana, kwa kweli ningeshindwa. Ya, sitaki niwe muongo, ningeshindwa, lakini kupitia Mungu namwamini angenipa hekima namna fulani ya kuendelea kusonga mbele, lakini kwa akili zangu ningeshindwa.
Kwa kweli.
Ningeshindwa kabisa. Ndio.
Sasa wewe ni kijana ambaye unaelekea sasa kwenye maisha ya ndoa. Najua wewe ni kijana, bado umeshakuwa mkubwa sasa. Unategemea saa yoyote na wewe kupata mke. Sasa kupitia haya ambayo umejifunza kwa baba, kwa mama, unatoka na jambo gani ambalo unasema hili kama Obedi bwana, kupitia baba yangu nimejifunza hiki, kupitia mama, unatoka na jambo gani ambalo litakwenda kuwa ushuhuda hata kwa wale ambao watakakuja kufika kipindi fulani waseme, Obedi bwana, kweli huyu amefuata nyayo za baba yake.
Namshukuru Mungu. Kwa upande wangu ni mtu wa kujifunza sana kiwanadamu, lakini pia najifunza sana kimungu. Maana tupo katika mwili wa nyama. Wengi sana tunaamini kila kitu kinaendeshwa kiroho, lakini kuna vitu vingine ukiingia kwenye familia ni nje ya mambo ya kiroho, ni hekima yako na ustaarabu wako, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kitu kikubwa mimi nilichojifunza ni kuwa mwaminifu, kuwa mwaminifu kwa mke wako, kuwa mwaminifu kwa mume wako. Kitu kingine nilichokipata kutoka kwao ni roho ya uvumilivu. Uvumilivu unasaidia sana ndoa, maana ndo kama nilivyosema kuna mambo mengine roho tunamweka pembeni, inabidi useme mimi nimeamua kufanya kitu fulani ili maisha ya ndoa yaendelee. Ndio maana unakuta sometimes unakwazika, unaumia, unakutana na changamoto za hapa na pale, lakini ukizidi kuwa mvumilivu, hapo ndipo utapata matunda mema. Kwa mfano wao mzuri wa kukaa miaka 18 bila mtoto sio jambo la kawaida kwa sasa hivi hata kidogo. Maana ndoa nyingi zifikisha miaka 5, wengine ni wavumilivu sana. Miaka 5, 10, tunashuhudia nyingi zinavunjika, wengine wanaparaganika, lakini kwa miaka ile walizidi kuwa waaminifu. Japo kwa sasa hivi utandawazi umekuwa mwingi. Sasa hivi tungesema vijana wameshaharibika haribika, wanaingia ingia wanafanya vitu vya ajabu, lakini kipindi kile ilikuwa jambo la ajabu sana. Maana vijana walikuwa na nguvu, wametoka kijijini, wako vizuri. Kwa hiyo akili estimations za ajabu ajabu tulikuwa hatuna. Kwa hiyo ni Mungu tu ndiye aliyefanya. Amina.
Bariki sana.
Amina.
Na mtazamaji, tuko na huyu ni mtoto wa pili wa mchungaji Masegera. Bwana Yesu asifiwe dada.
Amina za uzima.
Njema. Unaitwa dada nani?
Naitwa dada Karen Joseph Masegera.
Dada Karen, leo wazazi wako wanasherehekea miaka 40 ya ndoa. Lakini pia katika hiyo miaka 40 tumepata historia ya kusisimua kwamba walikaa miaka 18 pasipo kupata mtoto.
Wewe jambo hilo ulivyokuja kulisikia kutoka kwa wazazi wako, ni jambo gani ambalo umejifunza kutoka kwa kwenye hiyo experience ya kukosa watoto miaka 18?
Binafsi nimejifunza sana sana imani. Iko kitu nimejifunza kutoka kwa wazazi wangu kwa sababu nimeki-experience tangu nimeanza kuwajua vizuri, tangu naanza kujielewa. Ni imani pia na uvumilivu kwao. Ni watu ambao wanampenda Mungu sana, alafu wanapenda kusikiliza kile Mungu anachotaka. Kwa hiyo mimi nilijifunza hivyo vitu kwa muda huu mchache tangu niwajue vizuri, nilivyoanza kujielewa. Ndio hicho kitu nilichojifunza.
Mama yako mzazi, yeye akiwa kama mama alikaa miaka hiyo 18. Unajua mwanamke anapokuwa anaolewa kwenye ndoa na experience miaka yote hiyo, unajua kuna vitu vingi ambavyo anakuwa anavipitia. Wewe kuna jambo gani kama mdada umejivunia kutoka kwa mama yako mzazi kwa kipindi hicho ambacho amekaa bila mtoto?
Nimejivunia kwake uvumilivu sana. Mara nyingi nakaa naye naongea kwamba ilikuwaje mama ukakaa hivi, maanake ni kila saa tunakaa nakumbushia kwamba ilikuwa hivi na hivi, kwamba tulifunga sana, tulikuwa hatuli kwa sababu yenyewe kupatikana. Kwa hiyo mimi nimejifunza kwake uvumilivu na ile kumpenda kwake Mungu, nimehisi hiko kitu ndo kilichomsaidia kwamba yeye kufika hapo alipo sasa.